Ni miezi 4 tangu shambulio la kigaidi kutekelezwa katika chuo kikuu cha Garissa. Shambulio lililoacha makovu ambayo familia za wahasiriwa hawangependa yafanywe kidonda tena. Hata hivyo, huenda kwa jamaa na marafiki wa Philomena Kasyoka wakatoneshwa kidonda tena. Katika kijiji cha Itiva Nzou, eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, maafisa wa uchunguzi wa maiti pamoja na wa usalama walifika kufukua maiti ambayo wanakijiji hawa wameshikilia kuwa ni ya mwana wao,
Wanasema wanataka kwenda na mwili, na wanasema kuna mwili ingine moja iko mochari. Sisi tuko na thibitisho gani kama huyo mwili ni wetu? Kama community sisi hatuwezi kubali, tutakaa juu ya ile kaburi hapo juu. Hakuna mtu ako na nguvu ya kuibomoa, kwa sababu hii kitu ni yetu na ni sisi tulichimba na ni sisi tulipatwa na msiba. Sasa na tulisahau, sasa tumeletewa tena.
huku wakiwa na hofu ya kuwa huenda wakose kumlaza mpendwa wao hapo tena. Isaac Mutisia kutoka eneo la Chuluni katika kaunti hiyo hiyo ya Kitui ni mwingi wa matumaini na hamu ya kuwa matokeo ya uchunguzi wa msambojeni wa maiti itakaofukuliwa utakuwa wa bintiye Rispa Mutinda.
Imekuwa mbaya bwana, hasa kwa familia yangu. Wajua ako na sisters, ako na brothers na wote wananiuliza kwani serikali inafanya kazi gani, kwa nini hawampati? Kwa hivyo imekuwa very traumatizing kwa my family, even the whole village.
Familia ya Rispa ambaye alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Garissa sawia na Philomena imekuwa ikimtafuta binti yao tangu shambulio hilo kufanyika mwezi wa Aprili mwaka huu.
Sio kitu mwili utasema.
Kando na wasiwasi wa kutorejeshewa mwili huo, familia ya Philomena ina hofu ya baa litakaloipata familia yao, kaburi hili likiachwa wazi kwa muda wa siku 10, muda ambao waliarifiwa uchukua uchunguzi huo kufanywa.
Mila yetu ya Kikamba, tukifufua hiyo, tukishimbua hiyo shimo iachwe bila mtu, na tayari tulikuwa tumeweka tayari, imebakisha tu, inataka inaitisha, inataka watu. Na tukisema ile ya ukweli, hii mboma itakuwa ikikufa mtu kila wakati, tukiasha hiyo shimo ikiwa hivyo.
Inajulikana yako TV na yako TV.
Hatma ya ni familia gani itakayoulaza mwili ulio katika kaburi hili imesalia katika matokeo yatakayowasilishwa kutokana na uchunguzi wa Msambojeni. Eunice Omolo, QTV.